Mimi asubuhi ukiamka kama ukupata kikombe, hujajisikia bado kama umeamka. Kwa hiyo ngoja nianze nacho kidogo. Sasa akili imekaa sawa. Lakini niseme kwamba takwimu zote zinaonyesha kwamba kila siku, kila siku watu wanakunywa vikombe vya kahawa takriban bilioni 3 dunia nzima. Na tunaposema vikombe, kuna vile vikombe kama hiki ambacho nimetumia hapa, kuna kikombe cha kawaida tunachokijua, lakini kwa sisi tuliofundishwa kahawa udogoni, tulifundishwa kwenye vikombe vidogo vile vya kahawa. Kwa hiyo vote ni vikombe bilioni 3 kwa siku duniani. Kati ya vikombe hivyo vipo vikombe vyenye kahawa nzuri inayozalishwa na wakulima wa Afrika, wengi wao wakiwa ni wakulima wadogo. Kwa heshima ya wakulima wa kahawa barani Afrika, naomba tusimame na tuwapigie makofi. Asanteni sana. Tukae. Hii ni ishara ya kuwashukuru. Tunawashukuru kwa jasho lao linaloleta tabasamu kote duniani kupitia kinywaji hiki kizuri cha kahawa. Asanteni sana wakulima wa kahawa barani Afrika. Ndugu zangu, licha ya changamoto mbalimbali zinazokabili zao hili la kahawa, lakini uhitaji wake mkubwa duniani ni fursa kubwa sana kwa bara hili ambako zao hili limegunduliwa. Nilikuwa namsikiliza naibu waziri mkuu wa Ethiopia na historia ya kugundulika kwa zao la kahawa. Alituambia mbuzi ndo alianza kula hayo matunda na yakamchangamsha akawa anarukaruka kama amewin lottery. Nikasema he, kwa hiyo sote tumekuwa mbuzi sasa. Lakini tumshukuru yule mbuzi kwa kutugundulia kinywaji hiki kizuri. Kabla sijaingia hapa, niliingia kwenye maonyesho na nikaona kahawa inavyozalishwa, inavyoongezwa thamani na hadhi ya kahawa yetu barani Afrika sasa hivi ulimwenguni. Na niseme tu kweli kwamba huko nyuma kahawa yetu ilikuwa inakwenda ulimwenguni, inaongezwa thamani, inarudishwa kwetu, tunanunua ghali. Mpaka sasa hivi hali iko hivyo. Lakini nilichokiona kwenye maonyesho